Nai, mambo.
Poa, mambo.
Leo Jacqueline Wolper anasherehekea miaka kadhaa, anaazimisha. Ni kitu gani ungependa kumwambia ikiwa umehudhuria leo kwenye sherehe yake?
Ningependa kwanza kumpa hongera kwa siku yake ya kuzaliwa. Pia ningeweza kumshauri azidi kufocus kwenye biashara zake, azidi kumuomba Mungu aweze kufanikiwa. Yeah.
Okay. Ulitamani kumwona Wolper anaingia kwenye mahusiano gani kwa sababu asha date na mastaa, asha date na watu wenye fedha, asha date na watu tu wa kawaida.
Kwenye mahusiano kwa kweli ni choice yake, huwezi ukamchagulia mtu. Yeah.
Okay.
Yeah.
Umekuja mwenyewe Moni yuko?
Yuko studio ana kazi by the way, yeah.
Hajataka kutoka na wewe ulivyodamshi.
No, alikuwa na kazi, kwa hiyo ingekuwa ni ngumu. Alafu kesho ana safari asubuhi, ana kazi asubuhi.
Okay.
Yeah.
Nilisikia una product zako, sijui ni mafuta, sijui ni nini na ulitaka kuleta, ikawaje, sijui yalikuja, sijui hayakuja, iliishia wapi?
Hivyo vitu vitaendelea, nikiwa tayari tutaweka kwenye mitandao hivyo.
Okay. Yatakuwa ni mafuta kama ilivyokuwa.
Ni mafuta by the way, mafuta, sabuni. Yeah.
Okay. Tutashuhudia kama alivyofanya Nandy na utafanya hivyo.
Yeah, inawezekana ikawa hata zaidi.
Sawa. Jingine la kichokozi leo kwenye ukurasa wa Instagram wa Gigy Money asubuhi aliposti posti fulani hivi kuhusiana na maisha yake, mwanaume kumpiga mtoto na nini. I hope umeiona.
Hapana, sijaona kwa kweli.
Eh?
I swear to God sijaona.
Kwa ina maana hujamfollow Gigi?
Sijamfollow.
Kwa nini?
Siwezi kumfollow, ai ni follow.
Kwa sababu hizi yale matatizo mawili matatu.
No. Siwezi tu kumfollow.
Okay. Ukiambiwa mshauri kuhusiana na hizi sekeseke za anazozipitia kwenye mahusiano, ungemshauri nini?
Siwezi kumshauri kitu sababu siyajui maisha yake.
Hujasikia kwamba mara leo kamposti huyu mara.
Sijasikia wala sijui chochote kuhusu maisha yake, kwa hiyo siwezi kumshauri kitu. By the way, yeah.
Unatamani siku moja yaishe ya kwenu haya, kwa sababu inaonekana mpaka tufuatilie maisha yake na aliwahi kuwa shoga yako.
Umesema?
Unatamani yaishe, mje mkae muongee kama mlivyokuwa mkiongea zamani.
Mimi by the way sina shida, sikuwahi kugombana naye kama labda yeye aliwahi kugombana na mimi na sijawahi kuwa na matatizo naye.
Okay. Kwa nini sasa hujui chochote kuhusu wakati zamani ulikuwa unajua?
Kwa sababu simfuatilii. Sasa utajuaje vitu vya mtu na kati umfuatilii? Yaani kama mtu ambaye umjui, alafu na mbona unamjua Vidox alafu umjui?
Na si ulikuwa, lakini alikuwa shoga yako, mimi najiuliza bado.
Hajawahi kuwa shoga yangu, labda kwa sababu kutokana na kazi tunakuwa karibu kuhusiana na kazi, kwa sababu wote yeye alikuwa video vixen na mimi nilikuwa video vixen, labda tunaweza tukakutana kwenye kazi, lakini
Sawa, siku hizi kila mtu ambaye amekuwa amefahamika kidogo mtandaoni anajiingiza kwenye kuimba. Naye ataimba.
by the way nitaendelea kufanya nachokifanya, ila ikitokea, kwa sababu kila kitu ni mipango na kila kitu ni hivyo. Kwa hiyo ikitokea kuimba nitaimba inshallah.
Official Lini na Hamisa, nani anakuvutia kwenye kuimba?
Namfahamu Hamisa, huyo mwingine simjui.
Kabisa.
Yeah.
Hata wimbo wake hujausikia?
Yaani sijasikia hata sijui unazungumzia nini. Nimesikia Hamisa tu.
Kwani una tatizo na Official Lini?
Mama Dailan. Sijakuelewa.
Una tatizo na Official Lini?
Official lini?
Bwana Nai kasema hamjui Official Lini. Hey, wewe unasemaje kwenye hili? Drop comment yako hapo chini. Hapa ni exclusive interview umeipokea kupitia Ayo TV. Endelea kukaa karibu na sisi. Huyu ni Nai wa Moni Central Zone, mpenzi halali. Hivi ulisha kumfumania Moni kwa hichi kipindi cha karibuni?
Vitu labda vingine vya kukwazana kawaida vinatokea, lakini kumfumania sijawahi.
Huenda mwingine akasema turubai, aidha mwingine akaona ukishika moto utaungua. Hii ya kwako unahitaji?
Yaani naita nguo classic, hata sijui nitaipa jina gani, maana majina yote uliyoipa ndo yenyewe. Nguo ya kudamsh.
Nani amehusika kwenye kuidesign?
Kani design Lina kiukweli nguo.
Lina nani?
Nilimwambia Lina Sanga.
Oh.
Ananiambia leo mdogo wangu unatoka, nikamwambia ya, akaniambia basi kuna dress kali nitakutafutia, nitakupa utavaa utapendeza. Kwa hiyo ndio hivyo.
Wewe na Lina ni washikaji?
Ni dada yangu, ni sister tu. Yeah.
Ni issue ambayo inaendelea kuhusu mahusiano yake, unafahamu nini?
Sifahamu chochote kuhusu mahusiano yake, nafahamu labda tu mambo yake ya kazi nini, lakini mahusiano yake sifahamu chochote.